Wako na certificate, diploma, degree, lakini kazi hakuna. Si ni kweli? Ndio sababu tumeweka program ya housing itupatie ajira. Tumeweka program ya digital jobs itupatie ajira. Tumeweka program ya export of labor itupatie ajira. Nyinyi vijana mtajipanga ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata riziki na anapata mapato. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo nimekuja hapa. Mimi nitarudi hapa Kericho kupanga mambo yenu ya maendeleo. Leo haikukuwa siku ya mambo ya Kericho peke yake. Hii mpango tula launch hapa ni ya Kenya mzima. Na kwa sababu ni ya Kenya mzima, tutaongea mambo ya Kenya mzima leo. Lakini nimekubaliana na gavana wenu na wabunge hawa na senator na kila mtu ya kwamba next time mimi nitakuja hapa nipange mambo ya Kericho vizuri, si ndio? Mambo ya maji, mambo ya hospitali, mambo ya city yetu ya Kericho. Hapa nilisema ya kwamba tuwapatia ardhi na mambo yale mengine, na hasa ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana Kericho? Hapa niko na gavana wetu, mpigeni makofi Bwana Mutai. Hapa niko na mbunge Cheroro, mpigeni makofi. Hapa niko na mbunge Nyikanet, mpigeni makofi. Niko na huyu ndugu yangu ambaye alikuwa mjumbe wetu Bwana Limo, mpigeni makofi. Niko na Sonko, huyu Sonko mbunge wa Belgut, mpigeni makofi. Na niko na mama wetu wa county, mpigeni makofi vile vile.